بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Shukra mujitu katawfiqie. Insha Allah darsi leo itakuwa ni tarafu ya kamurana zema na kurebana ziwovu. Darsi yetu ya marhalatul insan, safari ya maadamu yaena kulekelwa kwa mujitu subhanahu wa ta'ala karkandila udirkamana na wantu wanakfanyo zema na wamo wanakfanyo ziwovu. Chiwona zema usulwaye naye shikamana na wantu au kufanya nao, na chiwona ziwovu kwaye na kamura kuwareba wantu au sende naye kahalikika icho ashkilla haraka. Isa na Allah subhanahu wa ta'ala katika surat Ala Imran hadire umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ifanyiza bora ya umma kwa sababu ya zintu zitatu. Yakanda nadire kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ntomolela kwa sababu ya wantu nresela ta'muruna bil ma'rufi, mfanyiza khairi ya umma kolko umma zingine zote. Yakanda ni ta'muruna bil ma'rufi, kwani hamura zema muntu kwa kutenda zema umamura kila mara umrudila wala hanofati wanaosabri mdadalatila huwa suluhu hata mzele chwaina mura maana sala mara namteleza mara nakiza mara nafanya usuluwa kufanya sabri na kumnombela dua usuluwa Isa na watu wengine. Hata Mtume Nuhu adile min vilile qaumu ya laylan wa naharan walam yazidhum duai illa firaran, wachimfakata wachimfanya, lakini takufata dila miaka takriban 900 na kamu chwavila qaumu yetu maskuna munti na kila chwavila wachimfakata. Isa umma ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ifanyiza bora ya umma kwao hamura zema, watanhauna anil munkari, na kul chuona ziwovu hurebana, watu'minuna billah, hadire huma mina mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa katika wanaziwoni wanakhfasiro aya kama izia mufassirina wada nidhamu ya yillo aya iyi hadire yilile mbele kamuro zema chimaliza kurebozi wovu chimaliza iwatu'minuna billahi yilo kamino mujitu ni hikma ye hadire lo chiwayo maana tanakamura zema tana kurebana ziwovu maana hakhadiri waye na mamina mujitu nakamura zema wala kureba ziwovu illa muntu mamina mujitu subhanahu wa ta'ala. Na mahala yingine aya yingine katika suratu Tauba aya 71 mujitu subhanahu wa ta'ala iyo hata iyo al-amr bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar ipisizembele kabla ya sala na zaka ipisizo adieni walmu'minuna walmu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, wantu mu'mini wabli na mu'mini wake katikao maana hutawalana amri zao, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata. Iyo aya hinenda maana hamurana zema urebana ziwovu chimara husimika asara hadire chiwawonta wakamurana zema tawakurebana ziwovu itakoma haddi mpaka waje takhtirsho watakuwa watu wapotoshere hata iyo sala wakadiri tena kisimika kasa. Hiyo ndio ipisiza mbele iyo kamura zema na kureba ziwovu hata mbele iyo ya sala. Aya hii isayo nidhamu yilo kamura na zema na kureba na ziwovu nakhsimika sala maana itakpata amani ya yakhsalillah takhdir sala karaha kakhsani awajiwantu nchamura na zema nchirebana ziwovu akhira tawjikhin tersho takuwa naye nakhsala naye nani taknwela sahali kwa nakhsimika sala chiza han khadir khsimika sala kasahali miskitin takurebelowa sala kajamaa takirizowa ikhfanya takurebowa kila chintu. Isa na mujitu subhanahu wa ta'ala hadire rapilile katika suratul asr hadire wal asri na kurapila salatul asri ambo zamani na kurapilo innal insana haqiqa ma damu la fi khusrin, ma damu umo katika khasaratu umo, lakini ni wampita umo katika khasara dile illa alladhina amanu wa amilu salihati, illa awaje wa aminilo mujitu subhanahu wa ta'ala wa aminilo imani yao warashirizo amali njema Watawasau bilhaqi, hamurano zema huwasano katika jawabu ya haki. Watawasau bisabri, na chiwapata misiba huwasano kwa muntu naksawarata, awo ndiwo tawamo katika khasara. Isa iyo kamurana zema na kurebana ziwovu ni asli, ni misingi, maana ndizo jidari ya dini, ndiyo jidari maana ya wantu kupata kuokoka na haraka za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ni muhimu zaidi chimonandu Waislamu na kufanya jawabu mbuvu simkahatie kahata iyo amali yaye na kifanyo na mnombele Mujitu chimaliza nanko dadharata kuwawe nampa mawaidha masura. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, ambila Mtume sallallahu alaihi wasallam nasibu tichina kambiluwa vile muntu katika dini ya Mujitu ka hikma tumikira na ilmu wa mau'idha hasana na mauidha masura ya taratibu itamtuzo itamkumbusha Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza sifa awaje wantu mu'mini ha Mujitu chiwaye wadegesheze mahala karkanti hata waenzere mahala karkamui wadegere washpata nafasi hanza kamura zema kureba ziwovu kaksawafanyiza khairu umma kwao wanakamura zema wanakureba ziwovu. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika suratul Hajj aya 41 nakwata alladhina in makkannahum fil ardi, awaje wantu chiwamakinisha wachidega karkanti chintu chakanda cha ufikiri kufanya mbele aqamu salata. Hadi ingala Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye laziro Maka enziro Madina hijra na masahaba mudai kumero chintu chakanda cha anzizo ni washire misikiti fanyize mahala yakhsimikuwasala kasishpatua mahala zina kishikilo nuru na rahma za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Waislamu wanakudirkamano wanakamurano zema wanakurabano ziwovu jintu zingine zote wewe kila sahali na naye Mujitu subhanahu wa ta'ala kwada awaje wantu in makkannahum fil ardi chiwadegesha shiwapa maskani washtura karkanti aqamu salata wa atau zakata wa amaru bil ma'ruf utumura zaka wa amaru bil ma'ruf hadile hamura zema wa nahu anil munkari na hureba ziwovu walillahi aqibatu umur. Isa nanko Mtume sallallahu alayhi wasallam iyo faida ya muntu kamura zema, man daa ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu. Muntu takuvilo wantu karka jabu njema ndoni chisomeni Qur'ani ka ndoni somani Qur'ani wantu watakhsomo wote nawe takhpata ajri, ndoni sala ni jamaa wantu watakhsalu wote nawe takhpata ajri, wantu na maansa Mujitu ndoni mtieni Mujitu mtieni sifanyeni jisio wote takulato nawe takhpata ajri. Kila jawabu ya khairi yawe takamuro we nawe takpata thawabu kama za wantu au zao wanakhfanyo. La yanqusu min dhalika, la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a, awaja pungulizo chintu we nawe takpo kama hizo wantu waliko mfano tawachisala watatu ambo wanne wavilile katartibu isa watire msikitini watilo katawfiqi ya Mujitu na da'wa chimaliza we kila wachisala nakupata thawabu, kila wachisala nakupata thawabu, kila wachisala nakandikiliwa katika mizani ya hasanati yako ya watu au washfanya zema. Na Mujitu subhanahu wa ta'ala mahala haishikizi haraka illa ichiwayo ila sila kamurano zema na kurebano ziwovu. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Hud na kwada wama kana rabbuka liyuhlika alqura, takuwa Mujitu kuhalika wantu maana bidhulmin wa ahluha muslihuna, wantu maana mahala wako chimui ambo ije wako wanafanya zema wanakamurano zema kila chintu Mujitu hahaliki illa hali wo wanatendo zema wanatendo zema Mujitu hai tukishikiza haraka jisibu. Lakini yiko mara wo wanafanya zema Mujitu subhanahu wa ta'ala wahaliko nijisai mara moya dila watumila malaika kihalika chimui fulani mudawenzo kichahalika wamwambile ya rabbi inna fiha salihan, uko muntu ni mema na kufanya jambo njema, mambile basi manzeni kama mtu oyo mbele kumhalika, wamwambile ya rabbi kakhsani yena kufanya zema, mambile kakhsaye wene jawabu mbovu mamere anakamura Kureba kwa sababu hiyo ndiyo haraka ichishikila naye huwa inampata muntu kama oya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam tahadharishize wantu kuwao wachiwao wane jawabu wachiza kurebana, wachiza kamurana zema na wachiza kurebana ziwovu kwa takoma haddi mpaka wantu watukondora mikono ilu yao kumnomba Mujitu subhanahu wa ta'ala na dua yao ichiza kujiboa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ka hadithi pokela na Hudhaifa ibn al-Yamani radhiallahu anhu, hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa hada walladhi nafsi biyadihi, namlapila uje maabudi mkono nafsia imo mkononi kake Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye qadiri maanaye yakfanya kila chintu. La ta'murunna bil ma'ruf, ntakamura zema, wala tanhauna 'anil munkari, nantakureba na kureba ziwovu, au la yushikanna Allahu ambo huterega an yab'atha alaykum iqaban, Mujitu husigata maana kwaye henra Mujitu kukintumira adhabu, iqabu kinishikiliza adhabu, thumma tad'unahu fala yustajabu lakum, chimara ntakulomba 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 na wala dua zinu hazijibowi. Isa moi katika dua kujibowa ni wantu kamurana zema na kurebana ziwovu. Moi kuwa haraka ichiza kishikila ya Mujitu subhanahu wa ta'ala ni kamurana zema na kurebana ziwovu. Kasa ziwovu shinendra Mujitu ghadhabuze huwa zinakuyo chimaliza Mujitu nayo harika wantu. Na isa nidhamu step maana ya nidhamu ya hurashuwa muda muntu wa wenu ziwovu takfanyani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ka hadithi pokela na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu adini mkazzam Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhado man ra'a minkum munkaran, muntu mukatikinu takuono jawabu mbovu, falyughayyirhu biyadihi, hadina ibadile na irebe na jabu hiyo kamkonowe. Mfano kama ini presidente na pisa sharia na saini kamkonowe kwa hiyo sifanyowa na mshike mtu oyo na mtendani ambo nafanye chintu khadara mathali ni mzerewe hata kamkono maana tanakhira khadara ambila mbigish khadara jisi chintu tumikira nguvu maana tumikira katartibu na hikma. Lakini fa in lam yastati tukhadira we uko mahala nakuona jawabu mbovu zinafanywa ni serikali ukhadira kutumila nguvu kureba tanafanya isa we nawe takfanya ni isa tena mathali we ni mtu nawe na ilmu tunakhadira kenda kufunga wantu tunakhadira kuijib fabilisanihi, natale aya za Mujitu, natale hadithi za Mtume, natale qissa za wantu kabla za wawaliko sawa adhibila na wafahamishe wantu na wabarshe na waamure hata muntu so na ilmu adhi wene mendere ka tartibu muntu mamemtie Mujitu jawabu yawe nakfanyo siwo sura mtie Mujitu khushuhudira siku ya kiyama takhsimama mbele za Mujitu wepeke la tarebtama na jabu imbovu chivawe nanko iyo step ya kanda ni kamkono ya pili ni kalimile ya tatu ni kakalbie. Fa in lam yastati' fa biqalbihi, chivawe tukhadira kuambila kwawe na jabu mbovu tunakhadira kahata kakalbini kako roma Mujitu kubadila ahwali ikahatir wadhalika adhafu al-imani, dhaifu imani maadamu kwa aina kuona jambo mbovu basi tena na kumamara na khadira kufanya isma chintu hadire. Na natija katika Qur'ani Mujitu hadire natija ya wantu wala siro kamura zema na kurebana ziwovu, natija yao ikoni ipeteni maana iwelei katika Qur'ani Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire wantu kama awoya kurebana kamurana zema wala kurebana ziwovu istahiqa la'na ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, upata la'na ya Mujitu, upato Mujitu adire lu'ina alladhina kafaru wala'anila. Kasababu gani au walaanilila itakuya lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani Dauda, iru ya limi la mtume Daud wa Isa ibn Maryam na mtume Isa hadire dhalika bima asau, kasababu ya maasiya yawo fanyizo, wakanu ya'taduna na yawo shpito mipaka ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, ndio yawo walaanila. Isa sababu gani isa tena adire kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, wa waliko qomu izo waliko tawachirebana munkari jabumbuvu zawo shifanyo tawachirebana. Isa tena karka muntu nasulo kamura zema Na kureba ziwovu chintu cha kandra, sharti ya kandra muhimu ni kwaye nakhfanya ikhlasi, nakhfanya ka uswa Mujitu subhanahu wa ta'ala. Tanakhfanya kwaye wantu mkasa uni shekhi, unakhfanya ubiga khutba, ufanya jisi, uwantu wanamsife, la, nakhfanya ikhlasan lillahi ta'ala na kumera radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndiyo apo amali chihaba yimu ikhlasi huwa na baraka na thawabu ningi kuliko amali nyingi yaye takhfanyo ta ina ikhlasi huwa inakhpata mtu oyo na nakhpata ghadhabu za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sharti ya pili chaye muntu nasula kamura zema kureba ziwovu ni kuwaye na iwa na kusoma na kupata ilmu na kupato yaye kendra kamurila wantu zema na kureba ziwovu na kudadharata kiiva yo munkari ni jisai chimaliza kumera ilmuye kumaliza katartibu ka hikma. Na hadithi nyingine ipokela na Sayyidina Aisha radhiallahu anha hadile Mtume sallallahu alaihi wasallam isa hii ni tarafu ya muntu kamura zema, lakini husulo ulayini upole husuluwa suo kwa mtu fulani meneni mvu na mkufurisha na mkahata weni jintu amuloni weni tariku la la la, katartibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwada inna ar-rifqa la yakunu fi shay'in illa zana wala yunza'u min shay'in illa shana. Chintu upole haiwamu katika chintu illa hupambo kufanya chisura chintu hicho, wala haitomolowi upole katika jawabu amri, maana haitomolowi upole ila huwa inakangamiza kila chintu. Isa na chintu muhimu muda muntu na kamuro wantu zema na kurebo ziwovu mbele kiwa kuwawe na kamura ruhuyo na kamura ruhuyo na kanza ruhuyo wechiwawe na kambi kureba wantu jabu fulani mbele we kurebtama nacho chiwawe na kamura wantu chibu fulani kamura kuwawe nawe na kifanya chintu kama icho ya. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam muda mujitu mpero risala kandra mambile ni muda Qur'ani ambilani wa andhir ashirataka alaqrabin adili wadighile awaji ahliyo qarabazo wadighile kakhsani muntu amurojisio naye au madamu muntu nasula kamura zema na kureba ziwovu husuluwa mbele kwaye na kamura ruhuye na wanawe na ahliye kudadhalata, lakini iyo hidaya yimuka Mujitu mkononi subhanahu wa ta'ala. Wetakhadira kwa amura ta amure kama Mtume Luti cha amura cha amura cha amura, lakini mkewe wele katika wahali kishiro. Mtume Ibrahimu chamura wantu chamura chamura, lakini wawaye ize kamina wele katika wantu wahalishiro. Mtume Nuhu amurile amurile amurile, lakini maanawe wele katika wantu wahalikishiro. Na wingine kila wadadhareto kila moi madamu lakini yake ni kamura zema. Mathali mujitu mpotere inawe ni mkewo, inawe ni maanawo, inawe ni wawo wana mitume wapotoshero, baba wa mitume Mtume Ibrahimu potoshero, mana wa Mtume Nuhu potoshero, mke wa Mtume Luti. Isawe tena chiwawe mathali mujitu menewe kujaribire ni mtihani wako hal we mamara bas tena nakhtia wantu khambe wa o mkewe bani mpotofu, o mamai bani mpotofu, o wawai bani mpotofu, o khaje bani mpotofu, mbena awamureje zalila wantu hadajisio. Lakini ha ikhishkili iyo kamura wantu zema na kureba ziwovu kuwawe na kulata nakhtia kwa wantu wonta wanakhurasha la we inenza walombe Mujitu na wombele walombele wa vile kamujitu kandira Mujitu subhanahu wa ta'ala nawe faramikira jawabu zawe takuhado waambile chiza wantu wanakudarawa iyo yawe na kwa vililo bal na kwa kahatisha dini keshoke hata wetu mashekhi wengine faramikiro yao wanakuhado na hureptamo na jawabu zao hawafanyi zao hureptamo na jawabu mbovu hata cho ambira jawabu iko kulata kasana dawa mashekhi ba hamura wantu wondi ubahifanyirizo. Ndio Mujitu subhanahu wa ta'ala katika suratu Saff na kwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi wantu mujitu, lima taquluna ma la taf'alun, kakhsani na kuhadoni jawabu zani hanfanyi nakamuro jawabu zani hanfanyi. Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Isa na mahala nyingine Mujitu subhanahu wa ta'ala mtumile Mtume Musa na Haruni alayhi salatu wassalam enzere tena ngala muda Mujitu Firauni mene taku dhambi nkulu kama yaye ingiro kwaye hadile mi bandimi mujitu hadile ni Firauni katika Suratu Naziat aya 28, ana rabbukumul a'la, uje mujitu wa ilu uje mujayinu wa annakaso ndimi. Mara nyingine katika Suratul Qasas aya 38 hadile ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sinisirizi bami mko mujitu mingine shokuwami. Isa mujitu subhanahu wa ta'ala nampa hikma mtume Musa mudaita kendo na Haruni, Nabiullah Harun mudawa kendo kumvila Firauni mambileni mujitu ka hikma endawa vile mvileni idhhaba endani walwinu Harun na mtume Musa ila Firauna innahu tagha, hakika maana pisemi paka wale taghi welo, faqula lahu mambileni ye qawlan layyinan, qawli maana qawli sura layini na kwa napate kurasha. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mujitu mambieni na yetena ni rahma nani mambile walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlika, wawe chitachumu kawawe ni chitachumu maana qalbin kukutavu wantu wote sulikuwa nakufakata. Na mujitu subhanahu wa ta'ala amurile wantu kuwawoka murana zema na kurebana ziwovu kupatikana adire waltakum minkum, wanapatikane wantu katikinu ummatun wantu yad'una ila alkhairi, watakuvile wantu katika jawabu za khairi, wayamuruna bilma'ruf, yatakamurano zema, wayanhauna 'anil munkari, watakurebano ziwovu. Na darsi yetu insha Allah ila amri bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar itakurebtama ka apa mujitu nashfanya wantu watakuhaddo chintu na watakutumikiro na watakurebo wantu na watakurebtamo nazo. Na mujitu nashfanya karka wantu wahamuro zema nashfanya mfunguro za jabu za khair insha Allah shtakurebtama ka apa mujitu nachilongola wote witu nachilongola hali zitu wana witu jirani zitu islamu wote wana washike islamu jitu rongora wabjana islamu jitu rongora mtu na udibu mujitu nampa afia insha Allah na chahafidha kantena kuzimu nashkunsanya na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sahbihi wasallam.